So I come with a message,
Ninakuja na ujumbe
and I have a testimony as well.
na pia mimi niko na ushuhuda
And kind of like Josh's,
kama vile Josh
in the U.S.,
huko Amerika,
I got a DUI, which is driving
kuendesha gari,
drunk under the influence of alcohol.
kuendesha gari nikiwa nimelewa mvinyo,
And I got arrested.
alafu nikashikwa.
And at that point,
Katika wakati huo
I was sitting in jail,
nikawa niko pale kwa jela,
and I was listening
nikawa nasikiliza,
and talking to the Lord
nikiwa naongea na Bwana
about being a light switch Christian.
kukuwa Mkristo ambaye anawashwa hivi kama taa.
Does everybody know, like, you turn the light on and you turn the light off?
Tunaelewa vile huwa tunawasha taa hivi, unabofya inaingia ndani inawaka, ama unafanya hivi inazima ile switch.
So I was around people
Sasa nilikuwa niko miongoni mwa watu
who weren't Christians.
ambao si Wakristo.
And I was around people who were Christians.
Alafu nikawa miongoni mwa wale ambao ni Wakristo.
So I would turn on my Christianity around people.
Nikiwa na wale ambao ni Wakristo nawasha moto ya taa yangu ya Ukristo.
And then I would turn my light switch off who were not Christians.
Nikiwa na wale ambao si Wakristo nazima Ukristo wangu.
And so in the Bible, I don't know if you know,
Katika Biblia sika unajua?
but it says, do not be lukewarm.
Biblia inasema kuwa usiwe vuguvugu.
So I was being lukewarm.
Mimi hapo nilikuwa naishi maisha ya uvuguvugu.
So I was walking the fence
Natembea hapa katika fence,
and trying not to fall.
najaribu nisianguke.
So God says, let your yes be yes and your no be no.
Na hali Mungu anasema ukweli wako iwe ni ukweli na la yako iwe ni la.
Be either for God or not for God.
Ni aidha wewe ni wa Mungu ama wewe si wa Mungu.
And so when I was in jail,
Alafu sasa nikiwa pale kwa jela
I said, Lord, if you get me through this,
nikamwambia Bwana, ukinisaidia kwa haya
I will give everything to you.
nitapeana changu chote kwako.
And so I did.
Alafu nikafanya hivyo.
So that was 2013
Hiyo ilikuwa ni 2013
when that happened.
ambayo ndio hiyo ilitendeka.
I was born again and got saved in 1999.
Niliokoka 1999.
But I was playing Christianity,
Lakini nilikuwa nacheza tu mchezo wa wokovu,
meaning the light switch effect.
ya kuzima wokovu ama kuiwasha.
And until 2013, that was when God changed my life.
Sasa 2013 ndio Mungu akabadilisha maisha yangu.
The transformation that happened to me
Ile mabadiliko ambayo ilifanyika ndani yangu
was automatic.
ilikuwa hivi hivi.
Ever since 2013 up till now, I give everything to the Lord.
Kutoka hiyo 2013 mpaka sasa napeana kila kitu changu kwa Mungu. Amen.
And since that time, the Lord has blessed me beyond measures.
Na kutoka wakati huo Bwana amenibariki zaidi.
I have my own business,
Niko na kazi yangu mwenyewe biashara,
and I do not worry about money.
na mimi sisumbuki sana kuhusu pesa.
I do not worry about food or things.
Sisumbuki kuhusu mambo ya chakula wala vitu.
Anything. I don't worry about nothing.
Chochote kile mimi sisumbuki nacho.
I completely trust in Him.
Naweza kumtumaini yeye.
I have more of my testimony, but I'm going to leave it at that for right now.
Niko na nyingi kuhusu ushuhuda wangu, lakini nitaacha kwa hivyo wakati huu.
Amen?
Yes.
So my wife and I have been reading books.
Mke wangu na mimi tumekuwa tukisoma vitabu
I read to her every morning.
na namsomea kila asubuhi.
And in this one book right here,
Kuna kitabu moja hiki
it says, which way to church?
nasema njia gani kuelekea kanisani.
And In the middle is my friend who wrote the book.
Hapo katikati ni rafiki yangu ambaye aliandika hiyo kitabu.
And you have a building over here, which is this building right here.
Kuna jengo ambayo ni jengo hii sasa,
And you have Jesus on this side.
na kuna Yesu upande huo mwingine.
Two roads.
Kuna njia mbili, ni gani ambayo mtu anastahili kwenda?
Which way to go? So I found this book to be really interesting
Nikapata hii kitabu ilikuwa inasisimuka sana.
because I a long time ago, what this guy wrote
Miaka mingi iliyopita wakati Bwana alikuwa anaandika,
is what I was feeling.
hivyo ndivyo ambavyo mimi nilikuwa ninahisi kile ambacho ameandika hapa.
Because this building to me
Jengo hili kwangu
is just like this building we have.
ni kama hii jengo ya mwili ambayo tunayo.
Okay? So the doors
Malango
are like our mouths.
ni kama kinywa.
Everybody in the church
Kila mmoja ambaye yuko katika jengo la kanisa,
is the church.
yeye ni kanisa.
The building is just where we reside.
Na jengo
We come together.
hili, jengo ni pale mahali ambapo tunakuja pamoja.
And so like the inside of our bodies,
Na kama vile ndani ya mioyo miili yetu kuna moyo, kuna pafu, kuna maini,
we have a heart, lungs, liver, everything that makes up the body.
kuna vile viungo vya ndani ambavyo inafanya mwili inakuwa mwili.
This woman over here could be a heart,
Kama sasa huyu mama yaweza kuwa yeye ndio moyo, yaweza kuwa mtoto ndio pafu, yaweza kuwa yeye ndio maini,
could be a lung, could be a liver, could be legs, could be whatever.
yaweza kuwa huyo ndio miguu, huyu ni mikono.
Everything that makes up the body.
Kila kitu ambacho kinaunda mwili.
We all work together
Tunafanya kazi pamoja
to put on
ili tujenge,
the light
tuweke nuru,
of the Spirit
tuwashe nuru ya Roho, Roho wa Yesu.
of Jesus. So Jesus comes out of us
Sasa Yesu anatokea miongoni mwetu
just like the body.
kama vile huu mwili
He shows other people through us
anaonyesha watu kutuhusu sisi, yaani kutupitia sisi
what love looks like.
kile ambacho upendo ni.
So also in the Bible, it's like what I've seen here so far in Kenya is people like out in the bush
Katika Biblia hapa Kenya, watu ni kama wametoka kule vichaka,
is helping and joining together
wanasaidia katika kuunganisha pamoja
and helping.
na kusaidia.
I would give the shirt off my back to whoever needs it.
Natoa shati yangu nampa mtu ambaye anahitaji.
That's what the Bible says.
Hivyo ndivyo Biblia yasema.
We are to love because he first loved us.
Sisi ni lazima tupende, maana yeye ndiye alitupenda kwanza.
Before we even knew him,
Kabla hatujamjua,
we were born in this world
tulizaliwa katika dunia hii tukiwa tuko uchi.
naked, no clothes, absolutely nothing.
Tulikuwa hatuna nguo, tulikuwa tu uchi kabisa.
When we die,
Tunapokufa
we get buried
tunazikwa bila kitu.
with nothing. It doesn't matter what I have at my house in the U.S.
Haijalishi na nini kwa nyumba yangu kule Amerika,
I take nothing with me.
sitabeba chochote wakati ambapo ninazikwa.
I only borrow it
Mimi nilikuwa nimetumia tu,
for a time here on earth.
nilipewa tu nitumie kwa muda kidogo hapa duniani.
I brought tools here
Nimeleta vitu hapa
to go to the bush,
ili niende kule vichakani,
and they were very expensive tools.
na zilikuwa ni bidhaa ambazo ilikuwa na bei ya juu.
And I was very happy
Nikawa nimefurahi
to give them away.
ili niweze kupeana hizo bidhaa zangu kwa wale ambao niliwapata kule.
I saw with my own eyes the emotions
Nikaona na macho yangu vile ambapo watu walikuwa na hisia
of how happy
kama vile walivyokuwa wamefurahi
people were to receive.
Watu walikuwa wamefurahi kupokea.
So it's all about loving you
Inahusu kuwapenda
and loving people in the U.S.
na kupenda watu hata kule Amerika.
Nothing that I have, money,
Kile ambacho ninacho,
tangible things,
pesa ama kitu ambacho kinashikwa kwa mkono hivi, iwe ni simu, iwe ni iPad, hakuna chochote
cell phones, iPads, nothing are important to me
ambayo ina umuhimu kwangu
as much as giving
isipokuwa kupeana na kutumika, kutumikia watu wengine.
and serving other people. That's where my heart is.
Hapo ndipo moyo wangu ulipo.
So I believe
Ninaamini
we don't just come to church,
hatuji kanisani tukae katika viti vyetu alafu tunasikiza kwa watu, tunakaa tu tunasikiza watu wanasema hadithi zao
sit in our chair, and listen to people telling a story and not doing anything with it.
na tusifanye kitu chochote kulihusu.
People have stories so that they know
Watu wana hadithi ili waweze kujua
that people have changed
ya kuwa watu wamebadilika
and have been transformed in the renewing
na wamebadilishwa katika kufanywa upya mawazo.
of our mind. When we have the transformation in our mind,
Tunapobadilishwa mawazo,
we take it to everyone,
tunaambia kila mmoja katika mataifa, katika nchi, katika kwa jirani, kwa kila mmoja.
to the nations, different countries, to your neighbor, to everyone. Amen.
Amen.
One small other thing.
Jambo lingine tena,
When you guys plant
wakati
a garden,
unapanda kitu katika shamba, unachukua mbegu
you take seeds and you plant them in a garden,
unapanda pale shambani, halafu inaanza kukua.
and they grow. You don't harvest them, you don't pick them
Huendi kuivuna mpaka ifike wakati wa kuvuna.
until they're ready. In the Bible,
Katika Biblia
it says the smallest seed
yasema ile mbegu ndogo kama ile mbegu ya haradali
is a mustard seed. And when it grows, it turns into a big tree,
inapokuwa inakuwa ni mti mkubwa sana,
the biggest tree in the garden,
ambayo ni kubwa sana katika shamba,
produced by a small seed.
ambayo imetoka katika mbegu ndogo kidogo hivi.
It is so strong
Inakuwa na nguvu sana
when it is full grown
wakati imekuwa kabisa,
that birds can perch in it
hata wale ndege wanakuja wanatua juu yake,
and the branches don't break.
alafu yale matawi hayavunjiki.
That's how God
Hivyo ndivyo Mungu
wants us to be.
anataka sisi tuwe.
I am just a small person,
Mimi ni mtu mdogo tu,
a small person on the earth.
mtu mdogo sana kama hapa duniani, kadogo hivi,
But we grow into a big tree
lakini tunakuwa ni mti mkubwa
that can help a lot of people.
ambaye inaweza kusaidia watu wengi.
So my word and my message to you
Neno langu leo na ujumbe wangu leo kwako katika wakati huu,
at this point is I don't care who you are.
mimi sijali wewe ni nani,
Little, teenagers,
kama mdogo, kama wewe ni kijana,
young adults,
kama wewe ni kijana barubaru,
adults or older people.
uwe mzima au ni mzee,
Everybody deserves the same respect,
kila mmoja anastahili heshima
and everyone deserves the same honor.
na kila mmoja anahitaji heshima zaidi.
And that's what I see in Nairobi, Kenya, whatever, and in Africa.
Na hiyo ndio naona Nairobi, Kenya na Afrika yote.
I see honor and respect for other people.
Naona heshima na utukufu kwa watu wengine.
How long do I have? How long do I have? What time?
We go up to 11 so that we go up to.
We go up to 11? Okay. So I got plenty of time. Okay. Hold on one second.
So I'm going to read. This is one of my favorite books.
So
10 to 11. So, okay, 10 to 11. Okay, so 5, 10, 15, 20, 25 minutes. Okay, no problem. I'll be done in probably 15 minutes. Okay. Good. If I can read. Kelly, did you bring your glasses? Because I don't know if I can see with these. Yeah, you got
Asante sana.
Oh, well, I have to see what I'm looking at. My eyes are blurry because I cried.
Feeling okay?
I was crying, so now my eyes are all blurry. So I'll do the best I can. Okay. Okay, so if I can read this.
Almost did not.
Okay, so I'm going to go with this. This book is called Outrageous Love,
Hiyo kitabu inaitwa Upendo Ule wa Mkuu,
Transforming Power.
ambaye ina nguvu ya kubadilisha.
So by the grace of God,
Kwa neema ya Mungu,
the outrageous love that I have for people
ule upendo mkuu wa kiajabu ambao ninao kwa watu
has transformed me into power.
imenibadilisha ikawa ni nguvu.
So I release the power of God
Naachilia nguvu ya Mungu
to put my faith in Him
ili niweke imani yangu kwake,
to help me distribute that love
ili inisaidie niweze kusambaza hiyo upendo wa Bwana kwa watu.
by the giving of my time, my money, and my material things.
Ninapoanza pesa yangu, wakati wangu, pesa yangu na mali yangu natumia.
So right here in this book,
Katika hichi kitabu inasema
it says, Christianity is not about me, it's about Jesus.
Ukristo sio kunihusu mimi, inahusu Yesu.
Christians are not perfect,
Wakristo si wakamilifu.
just forgiven for what we have done.
Sisi ni watu ambao tumesamehewa kwa sababu ya yale makosa ambayo tuliyafanya.
And that's what changes and transforms us
Na hiyo ndio ambayo inatubadilisha
into being different than what we were before.
ili tuweze kuwa watu tofauti na vile tulivyokuwa huko mwanzoni.
The nature of being a Christian
Ile hali ya kuwa Mkristo
demands an ongoing transformation
inataka tuwe na hali ya kubadilika kila mara kila mara.
into Christ's likeness.
Tubadilike tuwe kama Yesu,
As Paul says,
kama vile Paulo anavyosema,
that is to increase in intensity as the Holy Spirit works in our lives.
kuendelea kwa kina kama vile Roho Mtakatifu anavyofanya kazi ndani ya maisha yetu.
There will be setbacks.
Kutakuwa na wakati ambapo mambo ni kama yamerudi nyuma,
We will make mistakes.
tutafanya makosa,
And it does take time to grow.
inachukua muda kukua.
Just like that mustard seed grows into the largest,
Kama vile hiyo mbegu ya haradali inachukua muda kukua ndio iweze kuwa ni mti mkubwa.
it takes time.
Wachukua muda.
But the goal is clear
Lakini lengo iko kabisa
and defined in Scripture.
na iko katika neno la Bwana.
We are to become like Jesus.
Lazima tuwe kama Yesu.
So it's no longer my footprints
Sio miguu yangu ndio ambayo inaangaliwa, ambayo zinakuwa zangu.
that are mine. When I turn around, they're actually Jesus' footprints.
Ninapogeuka inafaa kuwa ni miguu ya Yesu ndio inaonekana imeacha alama.
Because that's when he started carrying me
Maana hapo alianza kunibeba,
and changing me into
kunibeba na kunibadilisha,
changing him into his power
na kubadilisha niwe katika nguvu yake
and his reflection.
na kuwa katika mfano wake.
That was 5 minutes. Wow. I have more.
Just read what you have.
Okay.
All right.
Do you want to read this, or should I just read it?
Just read it.
Okay. This one is kind of important.
Hili ni jambo ambalo lina umuhimu.
The church, if I can read this, hold on. I wish I would have brought your glasses. The church Should not be a gathering of people
Kanisa halistahili kuwa ni kusanyiko ya watu
who believes appropriately, I don't know what that means. It should be a place where it is okay for people to be open about their deepest sins and weaknesses,
Kanisa inafaa kuwa ni kusanyiko la watu ambao wameungana na wako na ile uhuru hata ya kuonyesha unyonge wao na makosa yao.
without fear of rebuke
Bila kuogopa kukemewa ama kuogopa kukataliwa.
or rejections. Only as these times
Katika wakati huu
are we brought into the open
ambao pengine unyonge wetu unaonekana, ndio ambao tunaletwa katika hali ya uwazi,
that people can be positioned
ili watu wajue wanaweza kuwa katika sehemu
for the transformation, for the transforming work
kama kanisa tunakuja mbele ya Bwana ama tunakuja kama kanisa, tusiogope kuonyesha uchi wetu ama unyonge wetu, maana katika wakati huo ndio tumejifungua ili Bwana aweze kutubadilisha.
of the Holy Spirit that sets us free.
So hapo ndio Roho Mtakatifu anatubadilisha na anatuweka tuwe huru.
Amen?
Amen.
The one here says, but the seed of Christ's character
Na ile mbegu ya asili ya Yesu Kristo
is within each believer
iko katika kila muamini
and holds the potential for all to become more like Jesus.
na iko na ule uwezo wa kufanya mtu awe kama Yesu, kila mmoja awe kama Yesu.
It would take a radical transformation at the very core of a person's being.
Inalazimu mabadiliko ya ndani katika utu wa ndani ya mtu.
And that is perfectly what Jesus knew.
Na hiyo ndio Yesu anajua.
It is a description of kingdom living
Hiyo ndio hali ya kuishi katika hali ya ufalme wa Mungu,
that only happens when a person allows Jesus to transform the heart
ambao inatendeka tu wakati mtu ameruhusu roho yake ibadilishwe na Yesu Kristo
by the power of the Holy Spirit.
na ile nguvu ya Roho Mtakatifu.
So I will stop reading from this, and I'm just going to share from my heart,
Nitaacha kusoma kitabu, nataka nishiriki kutoka katika moyo wangu,
because I think that sharing from the heart
kwa sababu naamini kuwa kusema kutoka katika moyo wangu
is more impersonal and live.
iko katika ile hali ya mtu binafsi na ni maisha ambayo nimepitia mimi.
So part of my other testimony of who I am,
Ushuhuda wangu ya yule ambaye mimi ni,
I've been arrested probably 5 or 6 times,
mimi nishashikwa kama mara 6 hivi,
and I'm definitely not proud of that.
na hiyo sio fahari yangu,
That does not make me a bad person.
lakini hiyo haifanyi mimi ni mtu mbaya.
It makes me freed and delivered.
Inanifanya na nazidi kufunguka zaidi na kukombolewa.
I have learned so much in the 50 years I've been here,
Nimesha elewa mambo mengi katika hii miaka 50 ambayo nilikuwa hapa duniani,
and I look forward
na ninatazamia
for whatever God gives me the remaining of this earth
kwa kile ambacho Bwana anacho kwangu kwa maisha yangu hapa duniani, kwa hizo siku ambazo zimebaki ama miaka zimebaki,
to be able to do something different.
niweze kufanya kitu ambacho ni tofauti.
In the past,
Katika wakati uliopita
I was not a very nice person
mimi sikuwa mtu mzuri kabisa.
at all. If Somebody even looked at me the wrong way,
Kama mtu angeniangalia vibaya,
I would be in a fight.
ningekuwa sasa nina hasira.
I was this close
Nilikuwa tu hivi,
to the point of shooting people if they made me mad.
nilikuwa karibu tu hivi kidogo, mtu akinifanyia makosa nimpige bunduki.
I didn't like my old self.
Mimi sikupenda ile utu wangu wa kale.
So for me,
Sasa kwangu mimi
to be a believer and transformed into something new
niwe mwamini na niwe ni mtu ambaye nimebadilishwa kuwa kitu kipya, kwangu hiyo ni kitu kubwa sana.
is a big deal for me. I feel
Na nahisi
that with my transformation
ya kuwa katika kule kubadilika kwangu
has showed me a new life,
imenionyesha maisha ambayo ni mapya,
because I know there's a better way of doing things.
kwa sababu sasa nishajua kuna njia nzuri ya kutenda mambo.
I don't know any one of you,
Sijui mmoja wenu, hata sijui mtu wote hapa, na hakuna mtu wote hapa ambaye ananijua
and none of you know me, other than for right now.
isipokuwa kwa ajili yangu.
When you go out of this church, or should I say this building,
Unapotoka hapa katika hili jengo, kwa sababu sisi
because we, every single one of us sitting in here,
kila mmoja wetu ambao tunaketi hapa,
and more people out there that need to be in here,
kuna wengi kule nje ambao wanastahili kuwa hapa ndani, wao ndio kanisa.
are the church. We are the church.
Sisi ndio kanisa, wanadamu.
God has given everyone a divine purpose,
Kila mmoja wetu Mungu amepeana lengo ambalo ni la kiungu,
like the body functions of your inside.
kama vile vile sehemu vya ndani vya miili yetu inafanya kazi kufanya mwili uwe mwili.
One body part inside cannot work
Sehemu moja ya mwili haiwezi kufanya kazi peke yake bila zile zingine.
without the other. Everybody in here might be a different organ
Kila mmoja ambaye yuko hapa unaweza kuwa ni kiwango fulani
who works a different way.
ambao inatenda kazi katika njia maalum,
But every single one of us
lakini kila mmoja wetu
keeps this body alive,
sisi ndio ambaye tunaunganisha mwili ili ndio iweze kuwa moja
which is the house,
na iwe hai na iwe ni Mungu, ni nyumba, ni nyumba.
the shelter. So God has given everyone a divine purpose in this life
Kila mmoja hapa Mungu amekupatia lengo fulani maishani mwako,
and a destiny.
na hiyo ndio destination yako, ndio mwisho wako.
So when we leave this church building,
Tunapotoka hapa, tukitoka hapa katika hili jengo,
we need to be like Christ
tunastahili kuwa kama Yesu
and show the example
na tuonyeshe mfano
of what the transforming power of love
ya vile nguvu ya upendo wa Bwana ambayo inaobadilisha vile inavyokaa.
looks like. If they don't know what we know,
Kama hawajui kile ambacho tunajua,
how can this world be saved?
dunia hii itabadilikaje ama itaokokaje?
Africa's a nation.
Afrika, huko South Africa pia ni taifa, Canada pia ni taifa, North America ni taifa.
South America's a nation. Canada's a different nation. North America, nothing changes.
Mambo haitabadilika.
We all use the same oxygen
Kila mmoja wetu tunatumia ile hewa moja ya oxygen tuweze kuishi.
to live, food to eat.
Chakula tunatumia ndio tuishi.
So without crying again,
Alafu sasa
because this is so deep and emotional for me,
ili jambo ambalo nataka kuongea ni jambo nzito sana, maana inaweza nifanya hata nilie.
I think God designed me
Nafikiri Mungu aliniweka kama aliniumba ili niweze kushiriki
to share amongst everyone else
kwa kila mmoja
what it should look like
vile inavyostahili kuonekana
of what the power of Christ
ya kile nguvu ya Yesu ndani yetu inavyokaa.
inside of us looks like. One more last example and then I'll be done.
Wacha niseme ingine tena kabla sijamaliza. Mfano,
You know the big ships?
zile meli, yes.
Big ships? And then you have lighthouses.
Alafu kuna zile mnara zinakuwa kwa ndani ya maji imesimama ikiwa inatoa taa.
So When ships are out in the ocean
Wakati meli ziko kule baharini, wanaona ile lighthouse inamulika.
and they see the lighthouse, The ship sees the lighthouse and that's its direction.
Hiyo meli wanaona ile nuru, Wanajua hiyo ndio njia kuja.
The power of the love
Ile nguvu ya upendo ndio ni taa ndani yetu,
is a light in us so that we're so changed
ili tubadilike sana
and new of the transforming love of Christ
na tunajua ule upendo wa Mungu ambao unabadilisha ndani yetu,
in us so that it draws people to us
iweze kuleta watu kwetu kama ile nuru,
so that they can be transformed
ili nao waje waweze kubadilika,
into the likeness of Christ that's in us.
wakae kama Yesu na wao ambayo vile alikuwa aliweka ndani yetu.
So what we as people
Sisi kama wanadamu, kila mtu tunastahili kufanya
should do is to serve people.
tuweze kutumikia watu, tusiwe watumwa,
Not be a slave, but to serve because that's in our heart.
Lakini tunawatumikia manake hiyo iko kutoka ndani ya mioyo yetu.
In the Bible it says
Na sasa Biblia inasema
to humble yourself
ukijinyenyekeza
and to wash your neighbor's feet.
Na kuosha miguu ya